Timu ya Simba kwa sasa imekuwa ni moja kati ya klabu ambayo ina wachezaji ambao wanapendwa sana. Sasa tunafahamu kwamba timu ikiwa inafanya vizuri, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa ni msaada katika timu hizo. Kwa mfano, ukiitizama timu ya Simba utamzungumzia Aishi Manula, ukimwangalia huku utamwona Miquissone, utamwona Kagere, utamwona Chama, utamwona Mkude na wengine wengi ambao huwa wanafanya makubwa pindi wanapokuwa katika zile dakika 90 za kuweza kufanyia haki mchezo. Sasa siku za hivi karibuni wakala wa Kagere ambaye anafahamika kama Patrick Gakumba ameweza kutupa lawama kwa Didier Gomes baada ya Simba kutolewa na Kaizer Chiefs. Aliweza kusema kwamba sidhani kama Kagere anapaswa kuathiriwa na tofauti iliyopo kati yangu na kocha. Mimi na kocha tuna matatizo kwa sababu aliwahi kuniomba nimtafutie nafasi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Rwanda. Naona sasa hivi analipiza kisasi kwa mchezaji wangu. Mchezaji hana tatizo wala hajamkosea kwa lolote. Sasa hivi anawakosesha furaha mashabiki wa Simba, anaikosesha Simba kusonga mbele kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Haiwezekani. Mchezaji mwenye magoli mengi kwenye klabu anakaa benchi dakika zote 90 za mechi. Kwa mfano, siku ile Simba inacheza dhidi ya Kaizer Chiefs, Boko alikuwa kwenye kiwango cha juu sana. Alihitaji msaada kutoka kwa Kagere kwa sababu Mugalu hakuwa vizuri siku ile, lakini haimaanishi ni mchezaji mbaya. Aliyeweza kuiondoa Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika si mwingine ni kocha Didier Gomes. Simba walikuwa wanasonga mbele na kila mtu alikuwa anaona Kagere angeingia, mechi ilikuwa imeweza kumalizika. Tofauti zetu anazileta kwenye mchezo, matokeo yake inamwathiri mchezaji, timu hadi mashabiki. Na hayo ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza Patrick Gakumba, meneja na wakala wa Meddie Kagere, baada ya yeye kuwa na tofauti na kocha wa klabu ya Simba. Amesema kwamba tofauti zao waziweke pembeni, wasiweze kuwaharibia mudi mashabiki pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba. Sasa wewe kama shabiki wa mpira duniani, wewe kama mpenzi wa mpira na unapenda sana mpira kuliko kitu chochote kile, hemu tuachie maoni yako. Wewe una mtazamo gani katika hichi ambacho alichoweza kukizungumza huyu jamaa anayefahamika kama Patrick Gakumba ambaye ndiye wakala wa Meddie Kagere MK14? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tutakupa habari kem kem kila siku pachwao. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, ungana nasi hapa hapa katika familia. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze sehemu hiyo yenye alama nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunaamini katika muda wako. Tunasema bye bye, siku njema iwe nawe.